Ongee ni kweli, maana nilipigiwa simu usiku nicheki huko kwenye status yangu, nilivyotizama huko kwenye ma status nikaona kweli kabisa mwenzangu amemposti RIP. Ya amefariki.
Lakini ushawasiliana na mtu ambaye alikuwa akimchunga hospitalini kuhusiana na swala nzima la kifo chake?
Nilivyompigia simu akanieleza kwamba kweli walifika, ila safari ilikuwa ya kutatanisha sana, kwamba ambulance nayo iliyomtoa pale hospitali ilipata ajali eneo ya huko huko polisi na pikipiki, na mwingine bodaboda alikuwa anatoka eneo huku za Nyarugusu kijijini huko, Nyarugusu kijijini ile wanataka kupishana kwenye zone 14, wapishane. Yule jamaa yule seti yake kulikuwa kama achinga, sisi waga tunaita achinga, ndo nini mnaita pepo ule wa kufiringita firingita yule.
Pepo. Lugha ya asili tunaita chinga chinga.
Inaitwa achinga. Yule jamaa alivyoona achinga iko kwenye site yake akaongea kwamba eti acha nikwepe site. Alivyokwepa site basi wakakumbana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Na mtazamaji wa Sadi TV, habari yako? Unajua uko salama popote ulipo pale. Asante kwa wewe subscribe, share, like, share, comment kwenye channel yetu, bila kumsahau Brother D, Password, Hello Jack pamoja na One Way. Asante sana kwa muda wenu, kwa kutufuatilia kila muda, kila wakati Sadi TV. Sadi TV sikia leo tunakuja kutembelea ambako kumepatikana msiba mkubwa sana ambao unagusa watu wengi hapa nyumbani. Ni msiba wa bodaboda maarufu, sio bodaboda tu bali tena ni fundi, na alikuwa tayari ameanza kujianzisha mradi wake mdogo mdogo wa kuuza vifaa vya pikipiki hapa nyumbani. Si mwingine ni bodaboda anaitwa kwa jina la Monka ambaye alipata ajali hapo juzi kati na mpaka sasa inasemekana kuwa ametuacha. Basi nikaona sio vema, bora nitembelee familia niweze kufahamu mengi zaidi na ukweli ambao umejificha. Watu wanashindwa kufahamu, wanabaki njia panda kuwa ametuacha, wengine wanasema kuwa yupo, wengine wanasema kuwa Rafa Moyo naye alisemeka hivyo hivyo kuwa ametuacha, lakini mwisho wa siku Mungu akaja akamjalia akaja kurudi kwa salama. Basi nikaamua nikutane na ndugu wa familia ili niweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na swala nzima ambalo linasumbua watu vichwa na mioni mwao kugonga kila muda. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Pole sana.
Tushapoa bro.
Vipi taarifa ya ambayo inakuwa inazagaa mtaani, ni kweli?
Yani taarifa tuongee ni kweli, maana nilipigiwa simu usiku nicheki huko kwenye status yangu, nilivyotizama huko kwenye ma status nikaona kweli kabisa mwenzangu amemposti RIP. Ya amefariki.
Lakini ushawasiliana na mtu ambaye alikuwa akimchunga hospitalini kuhusiana na swala nzima la kifo chake?
Nilivyompigia simu yule na nani mtunza mgonjwa, simu yake haikupatikana kabisa.
Haikupatikana.
Ya mara kwanza nilipiga haikupokelewa, mara pili nikapiga haikupokelewa, ya mara tatu haikupatikana tena.
Sasa swala hili hapa familia imelipokeaje? Na japokuwa yule mchunga mgonjwa yule ambaye ni mchunga mgonjwa hapatikani, simu haipatikani, ile swala wanaipokeaje?
Kwa jinsi mimi ninavyotizama, yani ni kama vile yule kule amekata simu baada ya kuwapasha habari.
Lakini umeshafika nyumbani, umekutanisha kweli msiba umetia na umetanda kabisa, watu ni wengi.
Ndio watu wamejazana pale, watu ni wengi na wanaandaandaa pale.
Tuambie ni kipi ambacho kinaweza kuwa kilimpelekea kifo baada ya ajali? Tulimuona walimtoa na kumpeleka hospital, na akatoka hospital wakamsafirisha na shirika yetu ambayo inatupatia huduma hapa nyumbani, lakini tunakuja kupata taarifa amefariki. Labda ni kipi ambao kilimpelekea mpaka akapata mauti?
Kilichompelekea ili yeye apate mauti hao hasara nyingi. Tuongee walivyompeleka, nilimpigia yule nani mtunzi yule, akanieleza kwamba kweli walifika, ila safari ilikuwa ya kutatanisha sana, kwamba ambulance nayo iliyomtoa pale hospitali ilipata ajali.
Si, pole sana. Yaani alivyotoka hapa kufika njiani tena ambulance ikapata ajali, lakini hakuna ambaye alifariki pale au akaumia.
Hakuna mtu aliyofariki, bali yeye kama yeye gisa alivyoongea, yeye aliyokuwa anamchunga kule aliongea kwamba yule mtungi wa pampu yule nani ndio ilipata madhara na ile madrip drip aliyotoka kuwa amemtia, ndo viliopata madhara ikatoka toka na ile mtikisiko wa gari labda ilipelekea matatizo zaidi. Yeah.
Tofauti na hiyo hapo ambayo ilitokea kwenye gari, hakuna tofauti nyingine watu, kwa sababu kuna mwingine maana watu wanakuwa wanasema kuwa labda damu ilishuka nyingi sana mwilini, lakini wadaktari hawakufahamu ile mapema, ndio maana imemletea kifo.
Inawezekana, maana alikuwa anatoa damu nyingi sana kipindi yuko huko hospitali huko kwetu. Alitoka damu nyingi sana mdomoni, na sisi ndo tulikuwa tukimpakusa pakusa.
Aisee, pole sana. Hebu nikurudishe nyuma kidogo, mliishije na Monka kipindi bado yupo hai?
Monka tuseme rafiki na tuseme sio tena haukuwa tena urafiki, tulikuwa ni ndugu kabisa, maana tumeanza naye kabisa kabla hata ya ufundi au nani ubodaboda, ndio tulisonta naye sana kabisa.
Hapo hapo tuweke wazi, saa ile siku ambayo alipata ajali mlikuwa mko wapi na mkaachana haje mpaka ikafikia hatua mwenzako akaondoka na kuja kusikia taarifa amepata ajali, na taarifa ilikuta uko wapi wewe?
Hiyo siku bro, ndo siku inayonichanganya kichwa na kunipa kizunguzungu sana. Hiyo siku tulikuwa kazini, tupo sote majira ya saa 7 hivi, saa 6. Tulikuwa pale kazini, kulifika watu wawili walikuwa na uhitaji kwamba waende akamgombolee pikipiki yake huko juu. Sijui ilikuwa kituo A au ilikuwa kwa makazi, mimi hiyo sijui. Wale wa jamaa walifika pale kwa muda kabisa, walimsubiri, nikawaeleza kwamba eti msubirieni atakuja, kama alikuwa anafuatia spares sehemu fulani. Akaja. Alivyofika walichukua pikipiki pale jengine wakaenda. Walivyorudi, ilichorudi kwanza ni pikipiki yenyewe ndo ilirudi ile ambao walikuwa wanaenda kuigomboa wenyewe,
Ikarudi huko.
ikarudi, imerudi nani, imeharibika kama spotlight, taa imepinda, kuharibika sana pikipiki. Wakaongea kwamba eti yo mwenzako kule amepata ajali. Yani moyo yani ulipatwa na ustaajabu wa hatari.
Ulikuwa upo kazini hapo?
Tulikuwa tupo kazini sisi sote. Akachukuliwa, alivyoenda huko akafanya ajali, ilivyorudi hapo ni pikipiki ambao walikuwa wanaifuatia kule. Baada ya kuletewa pikipiki, nikabidi nichukue pikipiki nyingine ili niwahi sehemu ya tukio. Nilivyowahi kule tulipishana na pikipiki ambayo imembeba. Wale wajamaa ambao wamemshikashika wale wakaongea kwamba bana, fuatia simu, tumeacha simu pale kwa jamaa fulani pale. Nikafuatia simu, nilipofika pale kitu cha kwanza nilianza kuuliza kwanza ilikuwaje. Niliuliza, walinihadisia kwamba alikuwa anatoka maeneo ya huko huko polisi na pikipiki, na mwingine bodaboda alikuwa anatoka eneo huku za Nyarugusu kijijini huko. Nyarugusu kijijini. Ile wanataka kupishana kwenye zone 14. Wapishane. Yule jamaa yule seti yake kulikuwa kama Achinga, sisi waga tunaita achinga, ndo nini mnaita pepo leo wa kufiringita firingita yule.
Pepo. Lugha ya asili tunaita chinga chinga.
Inaitwa achinga. Yule jamaa alivyoona achinga iko kwenye site yake akaongea kwamba eti acha nikwepe site. Alivyokwepa site basi wakakumbana.
Kwa yale maneno watu wanakuwa wanasema kuwa labda alikuwa aligonga mti, labda alikuwa amegonga aligonga mti, labda alikuwa aliruka tuta, ni ya uongo. Ni kwamba waligongana, mtu alitoka kwenye mkono wake akaingia kwenye mkono wa Monka, ikatokea ajali kama na hiyo.
Au kuhusiana na mti hiyo, hajagonga mti wala hajagonga bamsi yoyote. Tuongee tu kama ilikuwa mazingaombo tu.
Vipi kuhusiana na yule bodaboda naye anaendeleaje mpaka sasa? Bado yupo hai au naye yeye alikuwa yupo sawa tu?
Kwa wasemi ambao walikuwa pale wamesema kwamba yule ambaye aliyogongana naye ni michibuko tu kidogo kidogo tu.
Yaani mikwaruzo tu amekuwa.
Mikwaruzo tu. Ila walivyogongana aliinua pikipiki yake haraka na kukacha.
Basi pole sana. Tuambie utamkumbuka kwa lipi ndugu yako?
Huyu jamaa siwezi kusema kwamba eti nitamkumbuka kwa lipi. Amna. Nitazidi kumkumbuka sana kwa vitu na kwa vitu ambavyo tulivyofanya na vitu ambavyo alivyonijuza. Tuongee tu, nitazidi kumkumbuka daima. Sitosema kwamba eti nitamkumbuka kwa kitu fulani, amna, maana tulishare vitu vingi.
Asante, pole sana. Labda kwa majina pale wakumbushe tena watu.
Kwa majina naitwa Shabani.
Asante kwa muda wako. Bana, tulikuwa naongea na Shabani ndugu yake na Shabani Monka almaarufu Monka marehemu ambaye alituacha jana saa 5 ya usiku. Simu zikapigwa mtaani na kunyumbani kujuza kuwa marehemu alikuwa hospitali na ametuacha. Sasa hivi hatuko naye, na tutakupeleka uone matukio yote hapa hapa kupitia chaneli yako Sadi TV. Usibadiliki na usibadilishe chaneli, baki hapo hapo uweze kufahamu mengi zaidi jinsi maiti itakayofika na jinsi utakamshindikiza marehemu. Bwana, asante. Ulikuwa nami J4G 255 kwenye msafara, niko mwenyewe single mtu, bendera chuma, mlingoti chuma, siku hizo wanaita kama na hivyo. Nilikuwa kwenye msafara peke yangu. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV, in God we trust.